Sinywi pombe kama wewe, ndio maana nimenenepa.
Mngenipa hata dakika 5 mwenyekiti, nimpige hata vibao au mateke. Yaani kwa jinsi nilivyochafukwa mwenyekiti, sio diwani, yaani hujatendea haki, nikwambia ukweli. Nakwambia ukweli.
Uende huko kwenye mada.
Yaani utakao jirekebisha kwa sababu umetukosea.
Nenda kwenye mada bwana. Nenda kwenye mada, hebu nenda kwenye mada.
Yaani umetukosea. Wecho. Yaani umetukosea wewe sana.
Mwingine, mtu mwingine, mama mwenye
Ndugu zangu, ndugu zangu, sasa mimi naongea ukweli, mimi ni Mkristo, sawa eh? Kwenye hili daraja hapo, mbona hii hata saa 4 ya usiku haijafika tunakamatiwa hapo hapo, tunanyongwa, tunachukuliwa hela zetu hapa hivi, hapa hivi, hapa hii, hapa hii, hapa hii, hapa, so hapo pale, sawa eh? Na vibao na mbele ya huyu msaidizi ya mwenyekiti nimepigwa na kupigwa afu naumwa.
Diwani kama diwani ana sehemu yake ya kufanya kazi, ni mtu wa serikali. Mimi mwenyewe kwa namna ambayo amezungumza kwamba aliingia baa akawa anahojiwa na watu baadhi. Je, diwani, huoni kwamba ulikuwa unaweza kuhatarisha maisha yako? Ni kama vile sasa hivi hapa unaambiwa kwamba unaweza ukapigwa. Sasa ni mbele ya watu wa serikali. Je, hapo kwenye baa ilikuwaje? Mimi nataka tu nikuambie kwa uzuri, sawa, kweli tulikuchagua, tunaomba uwe na mipaka ya kufanya kazi na uangalie pia wakati mwingine unavyoitwa na marafiki zako, ujue kwamba sio marafiki zako walikuchagua, ni mtaa wa kanisani tulikuchagua wote. Uweke ukabila pembeni, weka urafiki pembeni, simama kama kiongozi, usiangalie sura wala rangi. Kwa sababu hapo mimi ulivyoanza kuongea nilijua kabisa moja kwa moja kwamba ulikwenda kwa sababu aidha ni kabila lako. Lakini ningekuta ni mimi Stella Olomi nimekuita nikiwa kama Mchaga, usingelikuja. Tuangalie hilo. Mimi naongea tu kwa nia nzuri. Nafikiri umeshaambiwa habari ya maji, sijui umeambiwa habari ya barabara. Hii barabara sijui, mimi nafikiri nilikuja hapa bado nikiwa msichana. Sasa hivi mimi nimekuwa ni bibi mzee, nafikiri labda kitukuu changu ndo kitakuja kukutana na lami hapa Arusha. Sio mimi. Ila lakini sijui itakuwaje. Mimi upande wa sungusungu natumaini kwamba wanajitahidi. Ila sasa tunaomba muongeze nguvu, kwa sababu wakati mwingine mimi natoka na kwenda kuzunguka kutafuta riziki. Sasa napita labda saa nyingine mama siku labda nimevaa mini yangu napita, siwezi kukimbia maana suruali labda sivai. Jamani, ni nini kinatokea?
Linakuja kwa diwani kwa kukunukuu, umesema mahela sasa hivi hazipatikani kutengeneza madaraja yaliyochukuliwa na maji. Inakuwaje kata ya Sokoni Wani sisi ndo tunakosa hizo pesa za kutengenezewa madaraja? Mahmudu yeye anapata. Mahmudu yeye anapataje hizo hela za kutengeneza madaraja yaliyochukuliwa na maji ili wananchi wapite kwa usalama? Wewe unakosa. Hapo tu swali langu hilo.
Heshima kwa baraza letu lililoko mbele. Kwa majina naitwa Nixon. Nimekaa Sokoni Wani kwa zaidi ya miaka 20. Kila kiongozi aliyepita katika kata yetu alituahidi barabara ya lami, alituahidi daraja, alituahidi maji. Lakini ninachoweza kusema tuko kwa ukarabati wa hii barabara kwa miezi 6, maintenance kwa ambao hatujaenda shule. Kuna kibao kiko pale kona ya Yesu kimeandikwa hii barabara iko kwa uangalizi ndani ya miezi 6. Lakini mpaka sasa hivi I think kuanzia Januari mpaka leo ni miezi 5. Tuna mwezi mmoja tu. Mabomba yametoboka barabarani, barabara imeharibika, mashimo ni kila mahali. Diwani wetu anaenda huko anatuletea habari kwamba wamesema hatuna pesa. Siamini kama kuna siku serikali haina hela. Serikali ina pesa kwa ajili ya wananchi wake. Ndio maana kila mwananchi anapofanya manunuzi analipa kodi. Kitu kingine, kuna siku nilisimama kwenye mkutano wa wananchi hapo kuhusu swala la ulinzi.
Kweli majibu hayakunifurahisha kwa sababu viongozi wetu wamekuwa na tabia ya kupuuza majibu ya wananchi. Unachouliza kinajibiwa shoti. Mimi niliomba siku moja baraza la ulinzi livunjwe mbele ya wananchi. Nilichojibiwa niliondoka, nikasema sitakaa nije kwenye mkutano. Lakini leo nimekuja nitoe kero yangu. Kama kuna atakayenichukia fine, kama kuna atakayenipenda pia nitamshukuru Mungu. Lakini ninachoomba, siamini kama serikali haina pesa. Ulinzi uboreshwe kwa wananchi. Ukitembea sasa hivi unatembea na panga. Unakutana na mlinzi, mlinzi hana sare na fedha zinakusanywa kwa wananchi. Inakuwaje walinzi wetu wanakosa sare? Kiasi kwamba unakutana na mtu anakuambia mimi ni mlinzi. Mimi nitaamini vipi huyu ni mlinzi? Hana kitambulisho. Hana uniform yoyote ya kumtambulisha yeye. Mimi nitaacha kupungana naye huyo. Kitu kingine ninachoweza kusema, tumeibiwa sisi wananchi. Wananchi wa Sokoni One ndio tumeibiwa kwa uzembe wa kura zetu.
Sisi wananchi wa mtaa wa Kanisani hatukuchukii, tunakupenda, ila mheshimiwa diwani, tabia zako ndo tunazichukia. Wewe ni diwani ambaye umetususa, ni baba ambaye hujui familia, umemwachia kaka ale familia ambaye ni mwenyekiti hapa. Humsapoti mwenyekiti, anahangaika usiku na mchana. Alafu unapokuja kwenye vikao unataka tukusifie. Tunaanzaje kukusifia? Unakuja na kamati ya siasa ya kata. Kamati hii inakudanganya. Ameongea ndugu yangu Liaru pale. Kikao kilichopita nilikuambia mheshimiwa diwani, madiwani wenzako kwenye vikao wanakwenda na wataalamu. Kikao hichi mimi nikamuuliza Muksini, diwani amekuja na majibu? Ndio. Hujaja na jibu lolote. Alafu ukisimama hapa utataka kuongea uongo mbele ya sisi watu wazima wenye ufahamu, kitu ambacho kinakuwa sio chema. Diwani aliongea mama mjumbe wangu wa nyumba kumi, na wewe umesema kila kata wamepewa mita 200. Sijui ilikuwa ni 200 umesema. Sasa tunaona kama Mahmudu anakushinda ujanja. Kutoka kona Eso mpaka pale inapoishia ni mita 200 au mita 400? Hizo ni mita 400. Kwa nini achukue mita 200 zetu? Basi angalau hii barabara iungwe kutoka pale inapoishia iishie annex. Ishie annex na usimame utupe majibu ya kweli, tutakufuatilia. Tutakufuatilia. Mheshimiwa diwani, lilikuja zoezi la kuandika barabara, kutoa majina ya barabara. Hilo zoezi hujalileta hata kwetu. Unabaki tu kusema Sefu ananinyanyasa, ananipigia kelele, hanipendi. Mheshimiwa mtendaji, nampenda diwani wangu ila sipendi tabia zake. Kwa sababu hakuna mtu anapenda baba mbaya mwenye tabia mbaya. Baba ambaye unasahau familia, umetusahau mtoa kanisani. Na bora sisi ambaye tunasimama mbele yako kukuambia ukweli. Wako wengine wanakuongelea vibaya nyuma ya mgongo wako, na ndio hao ambao unawaita ndugu zako na pengine kabila lako. Tulikupigia kelele sisi ukachaguliwa kwa kura za kutosha. Lazima tukueleze mapungufu yako. Diwani, badilika. Ulikuwa uji kanisani, waombe radhi watu wa mtoa kanisani, waahidi kuanzia sasa mtaanza kuniona kanisani. Unashindwa na Michael Kivuye, ilikuwa hadi kwenye misiba anaonekana mara moja moja. Mimi napata wasiwasi, inawezekana hata mpaka wakati ungalimiteni na kanisani hujui kabisa. Nikisema tuinuke na wewe na mtendaji mkatuonyeshe mpaka, kwa jina ya Mungu amtotuonyesha. Mtu ambaye anaweza kuonyesha labda ni mtendaji, lakini diwani hujui. Uongo kweli? Sema tu, sema tu hujui mpaka. Sasa ni rais gani ambaye hajui mipaka nchi yake? Ni rais gani hajui mpaka nchi yake? Sasa nitarudi kwa mwenezi wangu Muksini. Tulimuomba dada akaye ule muda mnatupa hii muktasari ya elimu. Hivi angeendelea au wananchi wangeongea saa ngapi? Tungefikia malengo haya saa ngapi? Mlikuwa mnamdanganya diwani asielezwe ukweli wake.
Wacha diwani aupate ukweli, aende akawe yuko sahihi, aende akafanyie kazi. Mheshimiwa diwani, kinachokubeba una mwenyekiti mzuri. Mimi nakueleza, mwenyekiti anajitahidi kadri na uwezo wake, pamoja hakuna aliyo mwema chini ya jua. Tunaamini hata wewe una mazuri yako, ila moja ya baya lako kubwa ni kwamba pengine unafanya mitaa mingine, kanisani hujawahi kufanya kitu. Naomba utakaposimama hapa uongee moja tu zuri ulilolifanya ndani ya mtaa wetu. Naamini una. Tunakupenda kwa lipi? Ndio maana alisimama kijana mmoja akasema, wananchi, labda niwaambie kwa nini mimi ndo niliongea habari ya diwani kuhusu kibao, kuhusu kumpiga vibao, lakini ameeleza tofauti, anapotosha watu. Nilimwambia diwani, ukienda bungeni kuna wabunge wanaruka sarakasi. Hivi kuruka sarakasi ndani ya bunge si utovu wa nidhamu? Lakini mbunge anaruka sarakasi ili spika akumbuke jimbo lake. Kuna mbunge juzi alimwaga mchozi bungeni, analia akatoka, ili spika akumbuke jimbo lake. Nikamwambia sasa, wewe diwani, nifanye kitu gani ukumbuke huu mtaa? Au nikucharaze vibao? Au mnishauri? Je, diwani, tufanye nini akumbuke mtaa wetu? Tushauriane kwa pamoja, tumuimbie nyimbo. Diwani, tunakupenda mtaa wa kanisani, hakuna anayekuchukia mtaa huu. Diwani, tunaomba embu rejea mtaa wetu tukuone.
Wananchi, mwenyekiti mwache. Naomba mimi unasikia ndugu zangu? Mimi nasema hivi. Naomba tusikilizane. Bro. Mwacheni aongee tu, mwacheni amalize hasira zake. Mwacheni amalize hasira zake. Sasa yule bro pale amezungumzia hela za maafa. Hela za maafa sasa hivi ndugu zangu, hela za maafa huwezi kupata, hazipo. Na kama sikiliza nikwambie, Maamudu kivuko, wakati sisi tumepangiwa vivuko ambavyo nilikuwa naendelea kusoma, wakati tumepangiwa vivuko vingine, Maamudu alipangiwa hicho kimoja, sawa? Sasa Maamudu alivyopangiwa ni kivuko ambacho kilipangiwa hela kwa muda mrefu. Hela za maafa, naomba tusikilizane. Hela za maafa ndugu zangu, asiwadanganye mtu. Serikali inavyofanya kazi sasa hivi sio kipindi cha zamani. Maafa ambayo inaweza ikatengewa hela za haraka haraka, endapo labda kama shule imezuliwa imeanguka haraka haraka. Naomba tumsikilizane. Serikali inaitisha kikao. Sikiliza basi, ina maana lakini serikali inaangalia kama hela hazipo, maana yake wanatakiwa wafanye kikao tena, wabadilishe matumizi ya hela, kwa sababu hela za serikali huwezi kutumia kama unavyotaka. Ndio.
Kuna kitu ambacho umekizungumza kimsingi, ungekuwa kabisa ni kiongozi anayepata ueledi hapo hapo mbele ya kamati yako ya siasa na design.
Si mtaa wa madukani, mimi nimechaguliwa na kata nzima Sokoni 1, wala sio mtaa, sio watu wachache wa mtaa wa madukani. Sawa. Maana yake kama ni kuresign, tuitishe mkutano wote, fuateni utaratibu ili niweze kuresign, lakini sio kwa design hiyo.
Jamani, tuvunje mkutano au tuendelee? Tuwe na utaratibu basi. Tuwe na utaratibu. Tuwe na utaratibu. Tukibizana hivi ngojeni amalize basi, kama kuna maswali mtauliza. Zile ajenda zenye utata uweke mwishoni.
Hebu naomba tusikilizane, naomba tusikilizane.
Sasa jamani, mnyamaze kwanza msikilize anachoongea.
Ndugu zangu.
Ni kushauri hizo kazi zote za mitaa mingine inaongeza watu hasira. Usitaje. Inaongeza hasira.
Ngoja mimi niwaulize. Ngoja niwaulize. Amnajisikia niongee au hamtaki niongee ninyamaze?
Ngoja tuwajibu dada.
Ko ulivyoenda baa. Mimi najibu kila swali hapa. Ndugu zangu, wakati nimekuja hapa, ule haukuwa mkutano wa kiserikali, ni mkutano wa viongozi wa chama.
Na mimi nilikutana nao pale kwenye ofisi ya chama nikaambiwa twendeni maana kuna vijana. Mimi nikajua kuna vijana tunaenda. Ghafla tukaingia. Lakini kilichojiri mimi nilijua ni sehemu iliyoandaliwa. Kilichojiri ni kweli kama anavyozungumza ni hatari kwa usalama wangu. Na sio kwangu tu, lakini mbele ya viongozi wale. Wale viongozi walikuwa wanapuuzwa puuzwa tu, lakini sio watu wadogo. Mwenyekiti wa vijana wa wilaya ni mtu mkubwa wa kiserikali na kwenye chama. Ila kwa sababu sasa tumejifunza hapo, siwezi kusema kwamba siku nyingine nikiitwa labda niingie kwenye baa. Mimi nilijua labda kwa sababu tulikaa muda mrefu, tumepelekwa mahali palipoandaliwa tunapata soda, kumbe naenda kuambulia mengine.
Subiri tumjibu mheshimiwa diwani, atatukosea akisema tumeandaa mkutano ba.
Ngoja ngoja.
Kwanza mkutano ulikuwa sio wa kwake. Sio wa kwake. Tuko vizuri, lakini mkutano sio wa kwake, mkutano ulifuatwa na mwenyekiti wa vijana. Tuko vizuri? Tuwaitie madereva wa bodaboda, na mimi sikuwaita, niliwaita viongozi wa madereva wa bodaboda akiwemo yule, wakaongea naye siku ya Jumamosi ofisini na wakakubaliana watakutania wapi, Chiswea. Tulipoomba Chiswea tuliambiwa siku ya Jumapili wana mkutano. Tukasema tukafanyie kwenye banda la video pale karibia na kwa mwenyekiti. Mwenyekiti akasema hapana, sio heshima, twende tukaombe ukumbi. Jamani, sisi kwenye mazungumzo uwaga ya private kama hayo ya mwenyekiti ya umoja wa vijana na vijana watoyo ni swala lao la faragha. Huwezi ukaweka mkutano wa hadhara. Tukaenda kuwaombea ukumbi bila vinywaji, tukaomba hatununui vinywaji. Mkutano unatumia masaa 1.5, masaa mawili, tumalize. Kwa hiyo hatukumuita mheshimiwa diwani kwenye baa, naomba tufute hilo. Sisi tulimuitia madereva ambaye ni mwenyekiti wa vijana, afute hilo mwenyekiti.
Haya, nimefuta basi, tufute. Imefutika.
Afute hilo.
Imefutika. Haya, lingine.
Ametukosea.
Sikia basi.
Hapana.
Nasema hivi, ndugu zangu, mimi ni binadamu kama ninyi. Kama nimewakosea na kama mmetafsiri vibaya, nimeomba radhi.
Uongozi wa mtaa kanisani wanakuwa hawajajitayarisha, wanakurupuka tu kuja kwenye mikutano, hawaji na agenda, wanakuja tu hivyo hivyo. Pili, wanatangazia muda mchache. Hivi leo asubuhi saa 12 nimeshapanga mshimishani zangu, alafu hapo kuna mkutano, inawezekana? Mambo ni mengi sasa hivi, hali ni ngumu. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu, hawajibu kabisa, watu kimbia kimbia kisiasa. Unajua mambo muhimu ya kiafya, ya kimaisha, kijipende kimaisha. Unakuja hapa na watu wa CCM, mfano wa CCM. Unakuja hapa na watu wa CCM, kidumu Chama cha Mapinduzi. Hapa tuko ki CCM. Hapana, tuko kiwananchi, tuongee mambo ya mazingira, mambo ya maisha yetu, sio mambo ya chama. Kidumu Chama cha Mapinduzi maana yake nini? Haihusiani. Maji machafu, maji machafu. Maji yanateremka ya mvua huku ni mengi, tusaidiwe. Barabara pale kwa mwenyekiti pale unakopita baba. Jana nimepita pale, jana nimekuja mimi nilikuwa sipo. Exhaust hamna.
Mariamu anasubiri
Meng'oka mawe. Basi hata ile ya mtaani tu mwenyekiti huyu apita hata nyumba kwa nyumba. Jamani yetu hata shilingi 500 500 ama elfu elfu. Mpaka hata changarawe tu baba. Leo kiugua mtu ngongongo, naomba usafiri ukakataa, unaringa.
Jina langu naitwa Catherine Meshak. Hatujapata mwafaka kile kitu tulichokizungumza leo, kutokana na viongozi wetu hawajajiandaa na mada ambayo wametuitia hapa. Viongozi wetu ni wakorofi, hawataki kutusikiliza kama wananchi, wana mada zao ambazo wanakuwa na makasiriko. Yaani hatima ya maendeleo ya hapa, labda viongozi waamue kusimama kwenye nafasi zao kama viongozi, wajue ni kitu gani wanachokifanya kwenye huu uongozi, lakini bila hivyo hatutaweza kuendelea. Yangu ya msingi ni maji na barabara. Mimi ni mfanyabiashara, duka langu lile pale. Ni kila siku barabara inatinduliwa, vumbi haziishi, maji ni ya shida. Maji yenyewe ni ya chumvi lakini ni ya shida. Tunafanyeje?
Mimi kero inayonichosha sisi ni pale tunapokuwa na shida hatumpati mwenyekiti. Tunayempata ni Mati sisi. Unapokuwa na shida unamtafuta mwenyekiti haumpati akusaidia chochote. Mpigie Mati simu saa 6 ya usiku, yuko tayari kuja kukusaidia. Yuko tayari kuhangaika kwamba kuna shida gani mtaani, lakini sisi kwa mwenyekiti hatumuelewi kwa kweli. Kwamba unapokuwa na shida, kuna labda unakuwa na matatizo nyumbani kwako, unampigia Mati simu, Mati nina shida. Unapompigia Mati simu, Mati anawewe nyumbani kwako kuja kusikiliza una shida gani. Mati ndio mwenyekiti wetu. Ili tumtambue moja kwamba Mati ndio mwenyekiti. Watupe ukweli, tumuelewe mwenyekiti wetu ni Mati, sio huyu basi. Ndicho tunachokitaka sisi. Mati ndio anayetusaidia. Tuseme kiongozi wetu ni kama Mati, maana yake ndio mwenye shida tunayetusaidia sisi. Unampigia Mati shida simu yoyote anakuja kusaidia. Mati akisikia una shida nyumbani kwako atafika, lakini mwenyekiti wetu sisi hatumuoni. Sijawahi kuwa na shida mimi kamaona mwenyekiti mlangoni kwangu? Hapana. Bora Mati au mwenyekiti. Mimi niko tayari kumpigia kura yangu.
Niko tayari kumpigia kura yangu.
Mbona wanawake ndio mnamtetea sana?
Maana yake atanisaidia.
Mbona wamama ndio mnamtetea sana?
Sio tunamtetea, anatusaidia. Baba anayesikiliza familia ndio baba anayeheshimika. Baba asiyosaidia familia yake, baba haheshimiki. Hata ukiwa baba nyumbani kwako, watoto hawakuoni, hawajui upendo wa baba, watamthamini mama. Wanapoona upendo wa baba wanajua thamani ya baba pia.
Mimi ni mwanga wa kwanza kuharisha kwa ajili ya maji. Mkurugenzi wa AUWSA anakuja kusema kwamba maji ni masafi. Wakati watu wanaharisha, kwa hiyo maji ni masafi na maana yeye kwa sababu kule kwake anatumia mazuri.
Sio masafi.
Kata ya Unga Limited kuanzia huduma ya maji, wanatumia maji mazuri. Wamama mtaa kanisani wanaochota maji kata ya Unga Limited. Kweli. Alafu bili zinakuja ambazo hatuzielewi. Ukitoa taarifa hakuna kinachofuatiliwa.
Mtu anakuja.
Tunaumia. Kwa sasa hivi tunanunua maji na hapa ndani.
15,000. Nini? Unalipa 15,000 unalipa nini?
Sasa ngoja niwaambie jamani, mimi nadhani tutaitisha mkutano mwingine tuwalete watu wa idara ya maji.
Alafu maji hamna maji. 15,000 unalipa nini? Maji taka.
Tena tunamhitaji mpaka mkurugenzi wa AUWSA aje hapa.
Wasitulete.
Tena asije mdogo. Tunamwomba mkurugenzi wa AUWSA mkoa wa Arusha. Hatutaki hawa vibaraka wadogo.
Hakika.
Tunamhitaji mkurugenzi mkoa wa Arusha aje atujibie.
Na maji hamna.
Aje atujibie.
Aje. Sasa hivi hatuna maji.
Maji hakuna, bili zinakuja kubwa.
Maji hamna, bili inakuja kubwa kweli.
Ukiwaambia wanakwambia ni matumizi yako. Watume mpaka idadi ya unit tunanunuaje? Kwa hiyo mimi nalipa bili huku na kachota maji ya kunywa Ngarenaro inakuja.
Ni matusi. Naenda Kilombero.
Kweli.
Kilombero kweli nabebaga ndogo naenda kuleta maji ya kunywa Kilombero. Alafu unakuja umemaliza mwezi mzima hujafungua bomba. Unakuja kulipa 15,000.
Yaani amekimbia.
Wa kwanza kabisa kutembea kwenye mtaa ni Mati. Afu mama naongea nilitolewa kwenye clip.
Tena kwa uchungu.
Kila kitu mimi nimeshasema kila kitu ni Mati mpaka nimetoa machozi. Wazee wako wapi? Hatuoni wazee. Diwani kwambia kitu kimoja. Watamkandia huyu au mwenyekiti. Watamkandia huyu au mwenyekiti kuwa labda atembee angalie nguzo za umeme. Lakini Mati hata kama ni chochote nani masuala ya umeme anakimbia. Anakimbia na anatoka na anapigia TANESCO. Kama ni maji taka anapiga simu idara ya maji. Kama ni yote anakimbilia idara ya maji. Lakini wazee mimi sijawaona. Tunachagua nusu hapa tuachike, tuna mimba ujauzito. Leo tuwaoni watu tukaserebuka.
Tuliserebuka mpaka Murieti.
Kwenye
Tuliserebuka kweli. Lakini sasa hivi hatujulikani.
kikao unamkuta leo unampigia Mati simu. Unakuta na dada Rose anakimbia. Unamkuta mama Ali anakimbia. Hawa si wanawake, kwani wana wanaume? Wakibakwa barabarani au Mati na maana yeye sio mwanaume. I say tuangalieni. Mheshimiwa, tukija kuongeaga hivyo tena, Mheshimiwa diwani, tutaja tunamtaka sasa hivi Mrisho Gambo. Kama sio Mrisho Gambo, tunataka Mama Samia akija hapa tutazungumza.
Aje.